Mbavu kabisa. Jinga wewe. Fuck you, keep quiet. We. Miaka 4 mimi nahangaika. Nashinda kunywa pombe zangu, wewe na kulipia ada unaleta mimba nyumbani. Haya, twende kwa bodaboda. Mbavu kabisa. Babako nani? Twende. Mjinga mkubwa eh. Bodaboda mimi namjua. Sasa tutaenda kujua huko huko. Mbavu. Tembea mbele. Wewe unakuja hapo unaleta mambo ya ajabu hapa. Mbavu kabisa. Haya, hapo unafanya nini? Twende kwa bodaboda. Huyu ndio bodaboda, muuza mkaa bodaboda.
Mzee vipi?
Wewe ni bodaboda hapa, si ndio?
Bodaboda, sio mimi nauza mkaa hapo. Bodaboda vipi?
Nauliza tena, wewe ni bodaboda hapa, si ndio?
Mimi sio bodaboda, mimi nauza mkaa hapa. Bodaboda vipi?
Sasa wewe unanichanganya mimi, unanifanya mtoto mdogo hivi wewe ni afu unajilika kelele, pumbavu kabisa. Hebu kaa hapo.
Kwanza mzee sikiliza, kwani kuna shida gani mzee? Mbona sielewi hapo?
Nauliza tena, wewe unaendesha bodaboda, unauza mkaa.
Mimi nauza mkaa hapa. Kwani kuna shida gani?
Sasa wewe cha kufanya mimi kuniambia bodaboda ndo amekutia mimba ni nini?
Sikiliza mzee, kwani kuna shida gani mzee?
Hujui ulichokifanya, ulichokifanya kwa binti hujui.
Nani alichofanya nani sasa?
Hujui.
Maana mimi sikuelewi, naona umekuja bodaboda bodaboda. Kwani kuna shida gani mzee?
Umeshaharibu hapa, unakuja unaniambia wewe ni bodaboda, unaniuliza nini?
Sasa mimi bodaboda, sikiliza mzee, hebu mzee hebu je, unaweza ukanifunga kwenye masuala madogo kama mzee?
Kwanza ngoja nipigie serikali ije kuchukua mapema. Pumbavu kabisa, toka hapa.
Kwani kuna shida?
Subiri nikuoneshe, subiri nikukomeshe.
Sikiliza mzee. Ngoja mzee, sikiliza. Kwani kuna shida gani?
Unanyang'anya simu yangu, unanyang'anya simu yangu.
Kuna shida gani mzee wangu?
Sasa subiri, ngoja narudi na jeshi.
Sikiliza.
Subiri.